Lakini wewe dini kidogo, mahaba mengi.
Sasa kumbe mimi mwenzako sio wale watoto wa Tanga. Watoto wa Tanga sio kipindi hicho lilikuwa kwetu likija lile embe mviringo tunalikataa, tunataka embe Tanga. Sisi ndio wale watoto wa Tanga. Basi mwenzako sio mapenzi twayajua vizuri. Sema ndio hivyo tu mamangu mdigo.
Kwa hiyo umemwacha wapi?
Msikitini limeenda masjidi. Hivyo mimi hapa kuna kikao pale jioni, kuna masuala ya kufuturisha kwa Sheikh Kibangu, basi nataka nimuwahi yule basi. Baada yake mkewe anaipika vizuri.
Huyo.
Wewe nani? Nani sasa? Mbona ukuniambia kama leo ndio wewe changanyika.
Wewe umesema umemwacha msikitini wewe.
Hapa inakuwaje?
Hapa kuja kwanza nikaangalie. Wewe jifiche, jifiche kwanza hapo, jifiche hapo.
Najifichaje mamangu?
Jifiche hapo kwanza.
Mbona waumbuka? Mimi ungeniambia kama swala saa 7 inaswaliwa raka 3.
Wewe umesema umemwacha huko ulipotoka.
Sasa nimwachie wapi? Chachanganyikiwa.
Fanya haraka, shuka hapo.
Tunafanya
Shuka sio
Au niende kwa Shehe Kibangu upate wasaa mzuri wa kuongea naye ile swala ambalo nakuta message katika simu ya mke wangu. Muda ule masjidi pale nimeshindwa kuongea naye. Huyu atakuwa amelala. Sio nifike kwa Kibangu kwanza.
wendana wendana. Nimesikia mtu kagonga lakini mtoka nje sijamuona mtu. Sasa kufanya. Njoo uondoke, njoo uondoke.
kweli hamna mtu, mlango huo hautumiki.
Hamna mtu, njoo uondoke. Ngoja nipigie Chichi. Vipi shoga yangu? Chichi upo wapi? Mimi niko hapa nyumbani, njoo sasa hivi shoga yangu, njoo sasa hivi. Awe njoo, mimi niko hapa nyumbani utanikuta. Usije baadaye, njoo sasa hivi, mwenzako nina majanga hapa, hebu njoo. Haya poa, utanikuta nje. Haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim.
Sasa kwa shehe wangu hapa.
Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Odi Shehe Kibangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu shekhe, karibu kaka.
Heli ndugu yangu.
Khairi, karibu.
Shakaribia.
Nilikuwa nasoma soma kidogo hapa, unajua mwezi mtukufu shehe wangu.
Ni kweli kabisa shehe wangu, natakiwa uendelee kupitia pitia kila muda neno la Mungu.
Shekhe Isa, karibu sana.
Naam. Shehe Kibangu, mguu bwana sio wa heri kabisa.
Kivipi uwe sio wa kheri? Maana kila mguu sisi tunajua tunaouinua kwetu ni wa kheri, shehe wangu. Wewe kivipi uwe sio wa kheri?
Najua tulikutana kule masjid. Tulipokuwa tunatoka kuna jambo nilitamani nikushirikishe, lakini nikaona sio muda mzuri, ikabidi nirudi nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani hata mguu wa ndani sikuingia. Nikaona moja kwa moja nije kwako nipate wasa mzuri wa kuongea na wewe hili jambo ambalo linanisumbua sana kwenye kichwa changu.
Ah, shehe, umefanya vizuri kabisa. Inabidi tu unieleze nini kinachokutatiza ama nini kinachokusibu ili tujue tunafanyaje shehe wangu.
Bwana Sheikh Kibangu, kabla sikutoka kuja kule masjid, niliweza pale sebuleni, niliweza kushika simu ya mke wangu. Baada ya kushika simu ya mke wangu, nilikutana na message ambayo mke wangu alikuwa anachati na mtu mwingine. Sasa sio kuchati tu, yale maneno yaliyoandikwa kwenye simu message ya mke wangu ndio yamenitia hofu shehe wangu. Yamenitia hofu, na nikiangalia kipindi cha mwezi wa Ramadhani viungo vinazidi kuyoyoma. Kwa nini nikute message ya namna ile kwenye simu ya mke wangu? Hilo limeshindwa kutoka kwenye kichwa changu.
Sasa hapo shehe, utakuwa unanichanganya kidogo. Inabidi unifumbue ni meseji ipi hiyo uliyoikuta katika simu ya mkeo mpaka ikakufanya wewe usiwe na mguu wa kheri.
Message yenyewe ilikuwa imeandikwa maneno kwamba mume wangu anatoka kwenda masjid, tunaweza kuonana. Yaani maana yake mke wangu akiwa na chati na mwanaume mwingine waonane, kwamba mimi nimetoka, unaweza ukaja. Imenitia mashaka sana siku huu na ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Nimekaeje ishe wangu?
Shekhe Isa, kwanza tuseme astaghfirullah, astaghfirullah, maana hilo jambo ni zito kweli kweli. Hapo mimi cha kukusihi na cha kukuambia kwamba usiwe na wasiwasi wala usiwe na jazba. Inabidi ukae vizuri na mkeo na umchunguze kama kweli anafanya hivyo vitu ama hafanyi, maana Mwenyezi Mungu anamchukia mja ambaye anafanya mambo kwa kukurupuka na anamchukia mja ambaye anafanya mambo pasipokuwa na uhakika. Shehe wangu, inabidi ukamchunguze vizuri mkeo mpaka utakapogundua kwamba anachokifanya ni cha ukweli au sio cha ukweli, na endapo utakapogundua kwamba anayoyafanya yana ukweli, wewe upaswi kuwa na jazba na wala upaswi kukurupuka. Kuwa na subira shehe wangu, maana subira ni jambo bora kabisa katika huu ulimwengu. Unaweza ukapata pesa, magari, majumba, lakini ukakosa subira tu na ukawa sio mfano katika jamii. Maana subira ni jambo la heri kabisa na kazi ya shehe wangu.
Shehe wangu, kwa muda mchache nimepitia changamoto ngumu, na nikiangalia kwenye chungu hichi shehe wangu, mwezi huu unakuwa chungu unazidi kuyoyoma, afu napata vitu vigumu kama hivyo. Ila naamini kwa maneno yako ulioniambia shehe wangu, wacha niwe na subira.
Kwa hiyo shehe, wewe vumilia, kuwa mvumilivu na lifanyie uchunguzi hilo swala mpaka pale utakapogundua kwamba je, kuna ukweli au wewe hisia zako tu. Sijui unanielewa shehe?
Nimekupata na umenifunua kidogo shehe wangu, lakini jambo zito hili shehe.
Ah, usiwe na wasiwasi shehe, kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu Mungu anasema inna Allaha jamilun, hakika ya yeye ni mzuri, yuhibbul jamal, na anapenda vizuri. Vizuri vyenyewe ni hivi, unapokutwa na jambo inabidi uwe mvumilivu. Ndio maana ukaambiwa Mungu ni mzuri na anapenda vizuri. Usiwe na wasiwasi shehe, kila kitu kitakaa sawa.
Basi mimi nashukuru sana shehe wangu, manake mguu huu umefika tu nyumbani, hata kuingia nikaona sio vizuri nije kwako moja kwa moja.
Basi haina shida, mimi nikutoe wasiwasi. Na wewe hapo sasa hivi hautakiwi kwenda nyumbani uwe na kinyongo, kwa sababu huu mwezi mtukufu. Wewe ukifika, ongea na mkeo vizuri, muishi kwa furaha, huku ukiwa unafanya uchunguzi wako. Endapo utakapogundua kwamba lina ukweli, usitumie jazba, mrekebishe. Mimi na imani atarekebishika tu. Tulienda kumuoa vizuri kule kwa shangwe na furaha. Leo hii ya nini ukose amani shehe wangu kisa mkeo?
Vumilia tu, kila kitu kitaenda sawa shekhe.
Nashukuru shehe wangu, sababu naamini wewe ni shehe ambaye tumeshirikiana mambo mengi sana tangu tulipoenda kumchukua mke wangu kule kwao mpaka leo, na ndio maana nikaona huu mguu lazima niukimbilie kwako, na nashukuru kwa maneno yako. Wacha niondoke nalo hilo neno la subira, niweke subira afu nijue nini kitachofuata.
Basi haina shida, mimi nikutakia wakati mwema. Man tashaka man takhof falyatafadhal mashkura shekhe wangu.
Shehe wangu, wacha mimi nirejee nyumbani.
Ah, karibu.
Baki salama shehe.
Ah, mashallah shekhe. Man tashaka shehe wangu falyatafadhal mashkura bwana. Shekhe Isa.
Shoga yangu kidogo leo nifumaniwe. Sindanda alikuwepo, alikuja humu ndani. Maana nasikia mlango unagongwa. Kwa hiyo kupigia simu karibu wewe ndio umegonga, nikasema nikuite.
Kwa hiyo ndani analeta bila kwako.
Shongo mimi namleta mpaka humu ndani Ndanda. Ngoja tu nimlete kwa sababu kwanza Ndanda yani tofauti na mume wangu. Unajua mume wangu ana mambo yani mambo ya dini. Unajua dini imemkaa sana. Yaani kiasi kwamba yani mpaka mimi nashindwa. Ukikaa mara mtume kafanya hivi, mara kafanya hivi. Sasa mimi na mambo hayo wapi na wapi jamani?
Basi achana mumeo uishi na ndani.
Mimi kumwacha mume wangu haiwezekani. Nitaishi nao wote hivyo hivyo. Yaani Ndanda ukikaa naye shoga yangu hata kama ni wewe, usingeweza kumwacha. Mimi binafsi yangu mimi siwezi. Kwa hiyo mume wangu mimi nampenda na mimi nampenda. Sina cha kufanya tena hapo. Nadhani mimi nitafanyaje? Mimi mume wangu mambo mengine anataka mwenyewe jamani, muda wote kanzu kanzu kanzu. Mimi nachoka jamani. Ifike stage basi hata avae nguo nyingine, yeye hawezi. Yeye na kanzu kanzu na yeye. Yaani yeye hiyo dini kama kumtawala imemtawala sana.
Bila na mkono.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kama piga story kidogo.
Tupo karibu mume wangu.
Niko ndani.
Shoga bwana ndo huyo kashakuja. Niwe nenda. Ngoja nikamsikilize siku jana jipya gani?
Basi utanijulisha.
Poa baadaye.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya khawsahu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya khawsahu.
Asalamu alaykum shehe.
Ah, wa alaikum salam Shekhe Arifa.
Ya shehe.
Kaifa hali shekhe?
Abieli, alhamdulillah.
Mashallah, karibu sana bwana.
Asante shehe.
Wangu leo nyumba yangu imekuwa ya kheri kidogo, kwa sababu umepishana na Shekhe Isa kama dakika mbili ama sio moja. Alikuja hapa nyumbani kwangu, nimempa darasa kidogo, na wewe hapa ndo unaingia sasa hivi.
Na
Ila ninachosikitika ni kitu kimoja shekhe, yule shekhe mwenzako Ndanda hajafika hapa mpaka sasa hivi.
yaani shehe, unataka kuniambia hadi mpaka sasa hivi hajahudhuria hapa bado?
Naam, hajafika kabisa, ndo maana hapa humuoni shekhe.
Yule ameniacha, ameniambia anatangulia hapa. Sasa unavyoniambia yeye hajafika, nimeanza kufika mimi, unakuwa unanishangaza kidogo. Lakini si tuendelee, afu atatukutia.
Inshallah lazima tuendelee, alafu yeye akija tutajumuika naye pamoja. Shekhe, dhumuni la kuwaita hapa leo nilikuwa nataka niwape darasa kidogo kuhusu fadhila za funga na fadhila za swala, maana sisi tunafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatujui fadhila za funga na tunaswali pia hatujui fadhila za swala, shehe wangu. Kwa hiyo lazima tukumbushane. Lakini kabla sijaendelea kukupa fadhila za funga kidogo, hata wewe ukiwa na maswali ambayo yanakutatiza kidogo yaelewi, inabidi uniulize shehe wangu, itakuwa ni jambo la heri inshallah.
Shehe Kibangu, mimi maswali ninayo. Kiufupi maswali ninayo, siwezi kukosa maswali. Mimi nina maswali kama matatu au mawili hivi.
Naam,
Shehe wangu, sisi unajua sisi vijana.
ndio.
Alafu kama vijana tuna mambo mengi sana. Sasa mimi swali langu lilikuwa linasema hivi. Je, mfano kama mimi kijana ambapo nipo kwenye somo mchana wa mwezi wa Ramadhani nikiwa nimefunga, nikapitiwa na usingizi nyumbani nikiwa nimelala, umeona? Alafu kukurupuka najikuta kwanza nimeota ndoto nyevu kipindi nimelala, na kurupuka najikuta nimetokwa na mbegu za kiume. Je, somo yangu inakuwa imebatilika au inaendelea?
Shekhe, vizuri sana kwa kuuliza, ila nikutoe shaka, Kwa kuwa umelala na au kukusudia zile mbegu zikutoke, umeota tu, hapo saumu yako inakuwa haijabatilika. Saumu yako itaendelea pale pale, ila utakuwa hauna udhu shehe wangu. Hata kama itaadhiniwa adhana kwa pale, utaswali mpaka uende ukaoge, ila saumu yako itaendelea pale pale. Mantashaka shehe, saumu itabaki kuwa vile vile, kitakachotenguka ni udhu tu.
Hapa nimekuelewa shehe wangu na umenitoa mashaka juu ya swala hilo. Swali langu la pili Shehe Kibangu.
Ndio.
Sisi tunaishi mitaani na tetesi nyingi kuhusiana na mambo ya funga. Kwa hiyo nilikuwa naomba elimu ya hili swali. Swali langu linasema hivi. Je, endapo mtu amefunga alafu akajitia kidole kwa maksudi, yani kidole cha mdomo madi abeue maksudi. Je, hapo endapo kashabeua, funga inakuwa inaendelea au funga yake inakuwa imekatikia hapo hapo?
Naam shehe, vizuri sana kwa kuuliza swali, ila swali hilo majibu yake ni kwamba hapo saumu yako itakuwa imebatilika, kwa sababu umefanya kitu cha makusudi. Umeamua mwenyewe kukitoa kilicho ndani yako kukileta nje, hapo utakuwa umekusudia saumu ibatilike. Hapo saumu haitakuwepo shehe wangu, ni batili saumu kwa sababu umekusudia kuitoa. Shehe Ndanda, karibu sana.
Naam. Shukrani. Nimechelewa sana shehe.
Umechelewa mpaka nikawa najiuliza shehe, nini kimekukwamisha?
Sogea huko. Hamna soja hata nilienda kuswalia Mbande, kwa hiyo nimeona nimechelewa kidogo, kwa ndo ile tafaruku yani magari mara nini foleni foleni.
Lakini kwema shehe, jambo la kheri, maana nimemwagiza shemeji yenu ameenda kule dukani na magengeni kidogo kuchukua viungo na tambitambi hizi miogo miogo ili tupate kufuturu, maana niliwaahidi mimi leo nitawafuturisha nyumbani kwangu mashehe.
Na kwema huko kwema. Naam.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Hapa kikubwa tuzungumzie masuala ya darasa. Mwenzako huyu Shekhe Arifa ameniuliza maswali mazuri na nimempa majibu. Kama na wewe utakuwa na maswali kidogo ambayo yanakuta. Shehe, upo na sisi kweli?
Naam. Niko na wewe.
Nilikuwa na Shekhe Arifa hapa bwana, tunazungumzia maswala ya fadhila za funga. Kabla hatujaelezana vizuri, shehe wangu akawa ameniuliza, Shehe
Naam, Sheikh Isa.
Shekhe Isa tena, ina maana umekutana naye huko katika safari zako? Alikuja hapa nyumbani kwangu, nimempa darasa, ameondoka na mmepishana kidogo tu. Vipi, ulikutana naye?
Sheikh Isa alikuja hapa.
Alikuja.
Basi haina shida. Ngoja nikajua labda naye tena atakuwa katika mambo ya tafaruku tafaruku, ila tuweza kuendelea.
Mwenzako huyu Arifa ameshauliza maswali yake yote shehe wangu, na nimemwelekeza vizuri, kila kitu kimeenda sawa, au nakosea shehe?
Maswali nimeuliza, ila bado nina swali moja. Hili ndio swali ambalo linanitatiza kuliko maswali yote. Sheikh Kibangu, sisi Watanzania endapo tumefunga, tunachokijua sisi kuwa kufunga ni kwenye swala la kula tu. Unapofunga utakuwa kula mpaka inapofika saa 12 ya jioni. Sasa kufunga, tunapofunga kuhusiana na swala la kula, inahusiana vipi na sisi kukatazwa, mfano kubeti, kucheza kamari, kucheza PS, kuangalia wanawake? Hiyo inahusiana vipi wakati tumeambiwa kufunga ni swala la kula?
Kwanza sema astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Hapo utakuwa umemkosea sana muumba wako, kwa sababu yeye mwenyewe anasema ya kwamba asomu la adi ni somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kujizuia na kula, kunywa, sijui kucheza kamari, kukutana na wanawake kimwili, kuzungumza maneno machafu. Huko ndo maana ya kufunga. Kwa hiyo ukisema unajizuia na kula tu utakuwa hujafunga. Yaani ni sawasawa na mlango umeusindika bila kuweka kufuli. Hapo umeegeshea shehe wangu.
Ni vitu visivyompendeza Mwenyezi Mungu, si ndio?
Naam shehe. Kwa unafanya vitu vyote ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, ili hali wewe umejizuia kula tu, hapo utakuwa hujafunga kitu, umeegeshea.
Hapo umesindika.
Yaani sawasawa umesindika shehe.
Hapo sasa, hapo umenifafanulia na nimekuelewa shehe wangu. Kwa hiyo ni mambo unapofunga unajizuilia na mambo yote ambayo umeyazoea.
Yaani ukijizuia na vitu hivyo utakuwa umefunga, lakini ukiwa Unasema umejizuia na kula tu afu unafanya mambo mengine, hapo shehe wangu haujafunga kitu.
Haiswihi.
Kabisa shehe.
Basi haina shida shehe.
Shehe, jitahidi akili yako iko shehe basi.
Wewe bwana, mbona wang'ang'ania sana? Huyu naye vipi kwa mimi simuelewi shehe.
Hamna shehe, nilikuwa nakukumbusha tu.
Sasa nikukumbushe nini? Wewe dili na mambo yao, ni macho yako ya fesi huko, sio mimi tangu kuangalia wewe. Kwa hiyo mitumbo mijicho tande.
Sawa shehe wangu. Hatujaja kuzozana shehe wangu sana wale.
Mimi kuangalia huko eta ishakuwa kosa.
Ah, sawa basi tuendelee.
Hivyo jicho likae tu ngee kuangalie wewe.
Basi shehe wangu imeisha, tumsikilize shehe.
Ah.
Haya. Kama na wewe utakuwa na maswali kidogo ambayo yanakuta. Shehe, upo na sisi kweli?
Ah. Niko na wewe. Mimi kwa upande wa swali langu labda yani unaweza ukakuta mtu amekojoa, umeona?
Ndio.
Mkojo wabaki kwenye suruali, mwingine wabaki labda mikononi. Alafu hapo hapo akaenda kati ya uzu akaswali. Vipi kuhusu hiyo swala yake?
Hapo shehe wangu utakuwa hauna swala. Maana Mwenyezi Mungu anasema al-Islamu nadhif, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi jisafisheni. Yaani wewe ukienda kuswali ukiwa una mikojo utakuwa hujaswali kitu. Yaani sawa sawa umeenda kule kucheza, inabidi uoge, uwe na nguo safi na ujisafishe vizuri. Ukienda kuswali hapo Mwenyezi Mungu ataikubali swala yako na itakuwa ipo katika jambo zuri
Kwa maswali ya Aisha.
ya maisha. Basi tunaweza tukaendelea, maana hapa kidogo kulikuwa kuna mada fadhila za funga nimeiandaa hapa kidogo. Inabidi tuzungumzie fadhila za funga.
Shehe, tujitahidi kumsikiliza shehe huko.
Shehe vipi shehe, yani shehe vipi mbona sikuelewi muda wote wang'ang'ania mie?
Shehe wangu, shehe tafadhali shehe.
Mi waangalia kule wajua labda kuna watu wengine maswala ya futa labda waalika wote watu wa msikitini wanawachelewa.
Hapana shehe wangu,
Sasa mbona wewe wang'ang'ania hivyo?
Shehe, nakukumbusha tu akili yako hiyo kwa shehe, tumsikilize shehe maana ndo alotuleta hapa.
tuendelee shehe wangu, msigombane.
Kwani sikasema wafungua kitabu kwa kila anapo kila kurasa afungua mie wahesabu?
Basi nimekosa mie shehe, nimekosea mie shehe.
Hapa sasa
Kwa shehe, mbona muda wote macho barabarani?
Mbona nataka looni? Yaani wewe mambo yako yote yatakuwa fesi huko. Kwa hiyo hutaki kila nyanda kufundua mimi ni hesabu tena, si ndio?
shehe wangu, naandaa mada hapa ya kuzungumzia kuhusu fadhila za funga.
Ah.
Kwa hiyo tulia shehe.
Mie wewe unaona jicho lote muda wote niko barabarani, yaani najua labda tuko wanne au labda watano wengine waja.
Hapana, nina miadi ya kukutana.
Sasa jambo la futari nikajua labda umeambia na wale wengine tulioswali nao.
Hapana bwana shehe, tuwe wote pamoja bwana.
Basi jitahidi kumsikiliza shehe kwa mara moja.
Nipo kwenye gari kaka, nakuja, nipo kwenye gari. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nikukute hapo hapo maeneo ya Msongola, mimi nipo kwenye gari hapa nakuja.
Shekhe, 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 uongo sio mzuri shekhe wangu, mwezi mtukufu shekhe. Mambo gani sawa wafanya shekhe? Tena umekaa kabisa shekhe wangu, umejilaza kwenye kitanda shekhe, unasema upo kwenye gari. Ah, shekhe, yani wewe na sura yako sio kufanya mambo hayo shekhe. Hamna pepo ya hiyo shekhe, mwezi mtukufu shekhe. Uongo sio mzuri shekhe, usije ukasema kama sijakukumbusha shekhe wangu. Hamna pepo ya hivyo. Huo hayo ni mambo unayofanya, mambo ya kishenzi tu shekhe. Uongo sio mzuri shekhe, wewe motoni shekhe. Hakuna pepo ya hivyo shekhe, wewe motoni shekhe, wewe motoni. Hamna pepo ya hivyo shekhe wangu. Umekaa mchana kweupe unaongea mambo ya kishenzi shenzi, unaropoka nipo kwenye gari, nipo kwenye gari, kumbe shekhe umejilaza na mke wako, uone hata haya shekhe. Shekhe, mimi naondoka, lakini utakuja kunikumbuka baadaye shekhe wangu. Uongo sio mzuri, uongo hauna dili shekhe, uongo hauna dili. Upo kwenye gari wewe shekhe, upo kwenye gari shekhe, motoni wewe, sura yako yenyewe imekaa kimotoni, motoni, motoni shekhe, moto unakuhusu wewe. Mwezi mtukufu na unaogopa kama hivyo shekhe.